عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مثيل له ولا معين له ولا ند له، هو الأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، وجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، وجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalaluhu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakutana tena katika silsila ya mihadhara yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo tunakutana na hadithi mbili alizozisimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uzito wake hadithi hizi ni kubwa kutokamana na wimbi la Waislamu kujiingiza katika tabia iliyokatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tabia ya kudharauliana wao kwa wao. Tabia hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiweka katika orodha ya madhambi yaliyo shamiri na kuenea yanayompelekea mtu katika dhambi kubwa ambalo linaitwa kiburi. Madhambi ya kudharau mtu, kumdharau mtu mwingine, humpelekea kuingia katika dhambi kubwa la kibru na ujbe, madhambi ambayo yalikuwa ya mwanzo kutokea katika dunia hii kupitia kwa Iblis la'natullahi alayhi, siku ambayo alipoumbwa na akahutubiwa yeye pamoja na malaika katika kauli yake Mwenyezi Mungu, wa idh qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Katika aya nyingine, wa idh qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa kana min aljin fafasaqa an amri rabbih.
afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Aya hizi zinamuonyesha Ibilisi alipoikataa na kuikaidi na kuikana amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumsujudia baba yetu Adam. Alipoulizwa, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kwa nini umekataa kutii amri yangu ya kumsujudia kiumbe huyu wakati nilipokuamrisha? Jawabu la Ibilisi, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko huyo kwa sababu mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa mchanga. Kwa hiyo mimi ni bora kuliko yeye. Yeye ndo alikuwa kunisujudia mimi, si mimi kumsujudia yeye. Umeona, hiki ni kibri kilichosababishwa na dharau. Iblis shaitan kumdharau baba yetu Adam. Mtu yoyote aliyekuwa na tabia ya kudharau dharau, kuwadharau watu, humpelekea kuingia katika mlango mkubwa wa kibri. Na wanadamu wote ni sawa, kwa sababu wametoka kwa baba mmoja na mama mmoja, wawe na rangi tofauti, wawe na vyeo tofauti, wawe na neema tofauti, lakini hizi neema na rangi na mazingira zisiwe ndio sababu za wao kuwafanya wawadharau wengine. Na mara nyingi wale wenye kudharauliwa hutokea wakawa wao ndo bora kuliko wale wenye kudharau, kwa sababu mwenye kugawa value au heshima au cheo ni Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu. Ndio maana katika Suratul Hujurati Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhum. Al-aya. Aya hii inasema, enyi mlioamini, lisidharau kundi la wanaume kuwadharau wengine. Huenda wenye kudharauliwa wao ndo wakawa bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hata wale wenye kudharau. Wala lisidharau kundi la wanawake kuwadharau wanawake wengine. Huenda kundi lenye kudharauliwa likawa lenyewe ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu hata kuliko lenye kudharau. Umeona Mwenyezi Mungu anavyogawa yeye, kwa sababu sisi hatujui ubora wetu uko wapi, isipokuwa Allah alitufahamisha tukifanya jambo moja tutakuwa na ubora, na huo ubora pia hakusema kwamba basi tujifaharishe mbele ya wenzetu na kuwadharau wengine kwa hilo. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika tumewaumbeni kutoka kwa baba na mama mmoja na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali mbali, ili mupate kujuana, sio kudharauliana. Hakika mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu. Mbele ya Allah ni mcha Mungu. Kwa hiyo tunakuja suala la kudharauliana linasababishwa na nini? Ziko sababu nyingi ambazo zinamfanya mtu akamdharau mwenzake, lakini sababu kubwa zinazosababisha dharau ni neema mbili kubwa. Neema ya kwanza, neema ya elimu. Neema ya pili, neema ya mali. Mwanadamu Kwa kupewa elimu mara nyingi hujiona na ikampelekea ile kumdharau asiye na elimu. Mara nyingi humdharau yule ambaye hakupewa sehemu ya elimu kama yeye. Sababu nyingine kubwa ni neema ya mali. Yule aliyepewa mali, Mwenyezi Mungu akamjalia tajiri kwa uwezo huo, mpelekea sababu ile ya kwamba yeye ana mali akawadharau wengine waliokuwa hawana mali. Sasa neema mbili hizi zinafuatiwa na sababu nyingine ndogo ndogo za kimazingira. Labda mtu amepata cheo, ikampelekea ile kujiona na kuona awadharau wengine waliokuwa chini yake, na labda mwingine amepata sababu yoyote katika neema za Allah. Pengine Allah amemjalia mwanadamu huyu ana nguvu. Hata nguvu ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine hupata nguvu za ziada, anaweza akamkamata mtu mmoja akamnyanyua tu kwa mkono mmoja, akamkamata mwingine huko akawanyanyua hivi bila wasiwasi wote. Kwa hiyo kwa nguvu zile akawadharau waliokuwa hawana nguvu. Mwingine akawa labda Mungu amempa umbile kubwa, akawa mrefu, akawadharau wanaowaona wafupi, au mfupi akamdharau mrefu, au mweupe akamdharau mweusi, au mweusi akamdharau mweupe, au mwanamme akamdharau mwanamke, au mwanamke akamdharau mwanamme. Hizi zote ni mazingira ambayo huchomoka mtu akajenga tabia ya dharau, kumdharau mwenzake. Mambo haya yameenea sana, hasa kwetu sisi Waislamu. Hayapendezi kwa binadamu yoyote, awe Muislamu asiwe Muislamu, kumdharau kwa sababu moja au nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyo sahihi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema bihasbi mri'in min ash-sharri, bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Inatosha kwa Muislamu kuwa shari, inatosha kwa Muislamu kuwa ni uovu, inatosha kwa Muislamu kuwa ni madhambi, an yahqira akhahu almuslim, kwa ile tabia ya kumdharau ndugu yake Muislamu. Inatosha kabisa, imemtosha kuingia katika madhambi. Ile tabia ya kumdharau mwenzako imetosha, usitaki tena kingine kwamba hiki tu, hapana, hicho peke yake kinakuingiza wewe katika dhambi. Sasa ni wangapi tuna madhambi? Kwa sababu tabia hizi tunazifanya kama ni ndogo. Kwa sababu wewe umevaa nguo nzuri, umemdharau aliyevaa nguo mbaya. Kwa sababu wewe una cheo, umemdharau asiyokuwa nacho. Kwa sababu wewe una mali, umemdharau asiyekuwa nazo. Wewe una elimu, umemdharau asiyekuwa nayo. Na imekuja sasa hivi mpaka matabaka haya ya kudharauliana yameingizwa katika taasisi. Taasisi yetu inafanya kazi kweli kweli, lakini taasisi ya kina fulani haina maana pesa mbili. Itakuwaje na maana wakati katibu wao ni fulani? Imefika mpaka katika vyama, viwe vyama vya siasa, viwe vyama vya kukopeshana, viwe vyama vya harakati zozote, lakini utakuta ule kampeni ya kuonyesha ubora, kama kuna competition fulani kutoka katika mipaka yake mpaka ikapelekea baadhi ya watu kuwadharau wengine. Ikatoka zaidi ya hapo, tabia ya kudharauliana imekwenda mpaka katika sehemu watu wanazoishi. Utaona mtu ukisema mimi naishi pahala fulani tu, anakudharau kutokamana na pale ulipotoka. Ah, hata wewe mimi sikuamini kama unakaa pale, kwani kuna nini? Yaani ule mtaa uliotoka wewe umekuwa umedharaulika.
So pengine wanaoishi wote pale ni maskini au ni watu hohe hahe. Alafu ikafika pale pengine eti ukisema unaishi mtaa fulani unaonekana ni mtu katika watu. Wazee wanaweza wakakupa shikamoo wakati una miaka 25 kwa sababu tu eti unaishi mtaa fulani. Hii ni nani aliyepanga tabaka tabaka kama hizi? Ni sisi wenyewe tu, sisi wenyewe. Hama bwana katika mtaa huu haukufai, una nini? Nani aliyeupanga ubora wake na uduni wake mtaa huo? Imefika mbali, sio mitaa tu, mpaka saa nyingine kisiwa kwa kisiwa kingine. Watu wa kisiwa hiki wanawadharau watu wa kisiwa kingine, watu wa bara hili wanadharau bara hili, watu wa nchi hii wanadharau watu wa nchi hii, watu wa mantika ile wanadharau watu wa mantika nyingine. Sasa imekuwa ule ubora ni kwa mitaa, ni kwa miji, ni kwa visiwa, ni kwa mabara, ni kwa nchi. Yani zungumzia kuhusu tabia ya dharau kwa kila sehemu, utapata unatiririka tu unakwenda. Vitu vidogo vidogo vinakupeleka mpaka katika sehemu kubwa. Lakini cha ajabu kubwa ni kuonyesha dharau hizo zitokane na misikiti, kwamba msikiti huu eti unaudharau msikiti mwingine, watu wenye kusali msikiti huu eti wanawadharau watu wenye kusali msikiti mwingine. Na wengine wakasema sasa msikiti fulani bwana hawana sala, hawajui kusali, au msikiti fulani bwana. Hichi ndicho chenye kustaajabisha zaidi, kwamba ile dharau ikaingia sasa katika masala ya dini na viongozi wa dini. Tukafika pahala sababu za ikhtilafu zilizotokea katika madhehebu yetu yakasababisha dharau, eti hawa ndo wanajua sunna zaidi kuliko wale, eti hawa ndo wanajua dini zaidi kuliko wale, eti hawa ndo wana elimu zaidi ya kukijua kitabu cha Mungu na mtume wake, na wao ndo wafuasi bora katika dini kuliko wengine. Hili likapelekea eti wao wakawa wanawadharau watu wengine. Haya mambo ndugu zangu ni ya kushangaza sana. Bihasbi mri'in min ash-sharr yakfihi min ash-sharr an yahqira akhahu al-muslim, kumdharau mtu ndugu yake Muislamu. Katika hadithi nyingine ambayo imesimuliwa na Sayyiduna Abdullah ibn Jundab radhiyallahu anhu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zote mbili hizi zimepokewa na Imam Muslim katika kitabu chake, anasema qala rajul, yuko mtu huko alizungumza akasema, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Na hapa yuko mtu alijiona akatoa hukumu, wallahi hatomsamehe Mwenyezi Mungu mtu fulani. Yani huyu jamaa alijiona yeye kwa ubora wake na cheo chake, labda alikuwa na elimu, alikuwa na mali. Ndio kama hivyo wanavyojiona watu wengine, wanajua sunna, wanajua madhhab zaidi, wanajua Qur'ani, wana elimu kuliko wengine. Basi akatoa hukumu kwa watu walio wadharau, basi mtu fulani wallahi hasamehewi yule na Mwenyezi Mungu makosa yake. Sasa unaona alivyotoka katika boda, katika mitaa yake, katika mipaka yake, akapita anakwenda sasa kuingilia kazi ya Allah, na watu wenye kujiona ndo hufikia pahala hapo. Na apa la yaghfiru Allahu li fulan, Mungu hatomsamehe mtu fulani yule, samehewi yule bwana, ile kuni tu ya moto. Ninasikitisha sana kuona baadhi nnas yaksimuna rahmatallahi wa naqmatahu ala ibadihi, wapo baadhi ya watu wanazigawa rehma za Mwenyezi Mungu na nakama zake kwa viumbe. Wapo watu huwagawia watu pepo hapa hapa duniani, wapo watu huwagawia watu moto hapa hapa duniani, Sijui wamepata wahi wakidai utume baada ya Mtume Muhammad, kwani mtume ndo alikuwa akiwabashiria watu pepo. Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Abu Ubaida fil janna, Abdurrahman fil janna, Talha fil janna. Hizi ni kwa kazi mtume akifanya, anawabashiria watu pepo, kwa sababu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata habari kutoka mbinguni. Sasa wewe unayesema fulani hatusamehewa au fulani mnafiki au fulani kafir, umezitoa wapi habari hizi? Wahi na wewe kutoka kwa mtume, kutoka kwa Allah jalla jalalu. Basi mtume anasema faqala, Mwenyezi Mungu akasema, faqala Allah, Mwenyezi Mungu akahoji, man hadha alladhi yataalla alayya alla aghfiru li fulan, ni nani huyo aliyeapa juu yangu akaingilia na kazi yangu akathubutu kusema kwamba mimi simsamehe mtu fulani? Ni nani? Na suala hii hapa sio kwamba Mungu hamjui. Suala hili linaonyesha uzito na makemeo. Anaingilia kazi isiyokuwa yake, anamdharau mwenzake hivi hivi. Faqad ghafartu lahu, basi mimi huyo anayeambiwa simsamehe ndiye niliyemsamehe. Waqad ahbattu amalak, na wewe uliyeapa kwamba mimi sitomsamehe mtu fulani, wewe amali zako zote ulizozitenda ambazo zimekufanya ujione, zote nimezifanya upuuzi mtupu, hazina thamani, nimezipomosha, nimezidondosha, nimeziignore. Anza upya tena kama utaanza. Angalia hii hadithi na mafunzo makubwa. Jamaa anamdharau mwenzake, kumbe aliyedharauliwa ndo kama ile aya ilivyotuambia, yeye ndo alosamehewa. Aliyedharau yeye ndo amali zake zote zimedondoshwa. Ni wangapi katika sisi Waislamu tumedharau wenzetu kwa aina hiyo? Ni wangapi? Hata huyu naye anasali. Mara nyingine wewe unajiuliza, wengine kusema huyu akienda peponi, huyu akienda peponi huyu, na wengine wasema sasa, bwana ukiwa peponi nifungie mlango, au akipelekwa peponi huyu tutafanya maandamano. Yaani kwa Mungu wanafanya maandamano eti huyu tunamjua huyu alipokuwa anaishi duniani, huyu tunamfahamu, alafu aende peponi tutagoma sote. Nini inampelekea mtu dharau, kumwona huyu kiumbe hafai? Kwa nini unamdharau? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kubadilisha watu. Kwa hiyo katika mafunzo yetu sisi Waislamu tumeombwa tusiwadharau watu, hata kama wanafanya madhambi, tughadhibike kwa yale madhambi yanayofanywa, tusimdharau yule mtendaji dhambi, bali mtenda dhambi tunatakiwa tumhurumie, tumhurumie, sio kumkasiri, sio kumdharau. Muhurumie mtenda dhambi kwa sababu alilolifanya maskini, maskini, dhambi kubwa alilolifanya, unamhurumia. Ukiona sasa unahitaji, na Uislamu unatuambia man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona mmoja wenu ubaya, uovu, basi unatakiwa uubadilishe. Ukimwona mtenda dhambi, ni jukumu lako wewe kama Muislamu kumnasi, sio kumdharau. Ndugu yangu, si ni Muislamu wewe, mbona unalewa? Ndugu yangu, wewe si ni Muislamu, mbona huji kusali? Tena haya mawaidha unayoambiwa umpe kwa njia bora. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana, muite mtu katika njia ya Mola wako katika dini kwa busara na maneno mazuri. Hata hiyo dawa unatakiwa utumie busara, sio Muislamu mzima wewe hata msikitini hatukuoni, umemtolea macho hiyo. Hiyo sio busara. Mtizame mmoja katika ulama walioifahamu aya hii, Ameenda siku moja kwa jirani yao hasali, akamwambia, bwana, tumekuja tunakupenda sana na tunakuomba radhi kwa kosa tulilokukosea. Kosa gani Sheikh? Tunasikia kwamba wewe unaenda msikiti wa mbali huko kusali, wakati msikiti wetu wa karibu upo hapa. Kaingiwa wasiwasi, sisi tukafikiri labda kuna chochote tumekukosea, labda msikitini kwetu kuna jambo lolote limetokea mpaka ukaacha msikiti wa karibu ikawa unakwenda msikiti wa mbali. Sasa tumekuja kuomba radhi kama ni kweli kuna jambo lolote ambalo tumekosea. Yule bwana wala hasali wa mbali wala wa karibu, hana msikiti anaosali, bwana ni tariku sala. Lakini tizama busara ya imamu alivyokuja, anaambia tumepata habari kwamba wewe una maksudi unaupita msikiti wetu wa karibu unaenda msikiti wa mbali. Sasa sisi tunakosa gani? Tuna pahala gani tumekukosea turekebishe? Kwa kama tumekukosea tuambie tupate kurekebisha, haya mambo madogo tu. Akasema, bwana, hamjanikosea, na kuanzia leo inshallah mimi nitakuja kusali msikiti wetu wa karibu. Akaonekana adhana ikisaliwa na yeye anakuja kusali. Mmeiona hikma hiyo ya kulingania. Sasa unapokwenda kwa mtu kwambia, bwana wewe miaka 20 sasa si tuko hapa hatuja kuona hapa msikitini. Atakwambia, kwani nikisali dhambi zangu au zako? Kama nikiacha kusali atakayeenda motoni mimi au wewe? Sasa inakuhusu nini? Kama kuchomwa si mimi tu. Bwana nyie endeleeni na sala zenu muende peponi, mimi niacheni nitakwenda motoni, niko tayari. Watu hawasemi hivyo. Wanasema kutokamana na approach za wale maduat. Maduati wenyewe washajiona wao ndo bora kuliko wenye kuwalingania. Walinganiaji wenyewe washajiona wao wamefaulu peponi. Hapa hapa wanabashiriana pepo. Hapa hapa ulimwenguni wanawaita wenzao makafiri. Hapa hapa ina maana wao ndo Waislamu piwa. Hawa wanaweza kumlingania mtu, hao wanaweza wakamtoa mtu katika kiza wakampeleka katika mwangaza. Angalia mtu aliyeifahamu dini. Utaniambia kasema uongo. Uongo unakubalika katika jambo la maslaha. Uongo umetolewa ruksa katika vita. Uongo umetolewa ruksa katika sulh, kumsuluhisha baina ya watu. Huyu bwana kasema unasali msikiti wa mbali, wala hajamuona msikiti wa mbali, lakini anamvuta mtu katika kumrekebisha, na hili likafaulu. Hivi ndio inatakiwa. Yupo bwana mmoja alinihadithia kisa, anasema yupo bwana alikuwa na mfanyakazi wake dukani. Mfanyakazi alikuwa si Muislamu, akamfanyia dawa mpaka siku miongoni mwa siku mfanyakazi yule akawa yuko tayari kusilimu. Sasa akawa bado tu kupiga shahada. Sasa katika pita pita ile pale dukani akapita bwana mmoja katika watu wanaojiona sana kwamba wao wameshaingia peponi hapa duniani kabla ya akhera. Akamuona yule mzee anayemfanyia dawa yule mtu aliyekuwa si Muislamu. Siku ya pili akamuona yuko peke yake yule anayelinganiwa, akamwambia, nimekuona juzi na yule mzee pale anakubembeleza, anakulingania uingie katika Uislamu. Akamwambia ndiyo, nimeshaamua mimi wakati wowote sasa nitaslimu. Akamuuliza yule bwana, sasa ukislimu utaenda msikiti gani wewe kusali? Akamwambia msikiti gani vipi? Si misikiti. Sasa pale kulikuwa na misikiti miwili. Msikiti mmoja ni wa hawa jamaa wanaojiona kwamba wao peke yao ndo wako sawa, misikiti mingine yote sala batili. Ipo misikiti mingi hiyo. Siku nyingine mnaweza mkaona msikiti hapa, mwingine uko hapo pembeni. Nyi mbona mmeondoka mmeenda kujenga msikiti na huu hapa hamuujazi? Ule haufai, ule si msikiti.
Pale hakuna sala. Na kila pahala utaona mambo haya yameenea. Msikiti vingi vingi vinajengwa pembeni mwa misikiti mingine kwa sababu tu ya ugomvi na dharau na mambo yasiyokuwa ya maana kati ya Waislamu. Anauliza, sasa utaenda kusali wapi wewe baada ya kusilimu? Sasa kwani nikasali wapi? Si misikiti yote si ya Uislamu? Yote si ni sawa? Akasema ikiwa yule mzee anataka ukasali msikiti wa kwake pale, basi bora hata usisilimu, bora ubakie katika dini yako.